Makofi kwa mwenyekiti kidogo.
Wallahi kusini raha kweli kweli, hasa ikipata wenyewe, na leo imepata wenye kusini yao, si ndio? Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Naona hamjaiona Zanzibar mpya. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asante sana ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa chama mkoa wa Kati, ndugu mwenyekiti wa chama mkoa wa Kusini ambao ni wenyeji wetu leo, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, ndugu makamo wenye viti wa ngome zetu mbalimbali, ndugu makatibu wa ngome zetu pamoja na makatibu wa idara ya secretariat ya chama chetu, ndugu viongozi wa mikoa hii miwili, ndugu viongozi wa matawi wa majimbo na matawi ya mkoa wetu, mikoa yetu hii miwili, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe halmashauri kuu, ndugu viongozi mbalimbali, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Wakati umekwenda kwa hakika, na kama nilivyotangulia kueleza kwamba leo kusini na kati yake imepata wenyewe, na wamezungumza sihaba katika mikutano yetu yote hii. Huu leo ndio mkutano ambao watu wengi wamepata nafasi ya kuzungumza, na kweli hii imekuwa kweli tahtimu, kila mmoja akapata kutabaruku, au vipi? Kwa hivyo kazi yangu mimi inakuwa rahisi sana, lakini kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kukamilisha ziara zetu zote hizi tulizozifanya kwa mafanikio makubwa, na leo tumehitimisha kwa mafanikio yanayoakisi dhamira ya chama chetu na ari yenu viongozi pamoja na wanachama wetu. La pili, ni washukuru kwa dhati kabisa viongozi wetu kwa maandalizi ya ziara hizi ambayo yamepelekea zote zikamilike na tufanikiwe kwa mafanikio makubwa sana. La tatu, naomba niwashukuru nyote. Niwashukuru kwa mahudhurio, na kama kila siku tunavyosema kwamba haya mahudhurio kwetu sisi viongozi ndio mshahara, ndio posho yetu, kwa sababu ndio inayotupa nguvu ya kufanya kazi zaidi. Lakini mahudhurio haya ndio yanawatia fadhaa wenzetu, wakaona do, haya mambo yote tuliyofanya, kuua, kupiga, kujeruhi, hawa watu wanawashinda labda wa Palestina. Ukimaliza kupiga mabomu, wako wamesimama imara, wanaendelea na safari. Yote ni kwa sababu ya kufahamu madhumuni ya safari hii. Na hili ndio linalowafanya, na mimi naomba niwatoe wasiwasi. Hili alilozungumza hapa mwanasheria mkuu wa chama kwamba kutokana na fadhaa wenzetu walioingia hutuma vidudu mtu. Juzi tuko Mkokotoni kule, wawili walitolewa.
Kwa hivyo mnavyoambiwa si kwa sababu ni jambo la kusema tu. Na wawili walisindikizwa mpaka nje kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini mimi nilipopata hii habari nikawaambia wenzangu, na naomba niwaambie na nyinyi, muhimu tukishakuwajua tuwaache wasikilize. Tuwaache wasikilize, kwa sababu watakuwa wanasikiliza neno la haki. Asa Mwenyezi Mungu anaweza na wao akawaokoa, akawaonesha nuru kama aliyotangulia sisi kutuonesha. Katika historia ya dini yetu, katika mtu ambaye mtume wetu alitaka na alifika kumuomba Mwenyezi Mungu asilimu kutokana na nguvu yake, kutokana na walivyokuwa wakimuogopa Waislamu, alikuwa Saidina Umar, au vipi? Lakini siku Mwenyezi Mungu aliyotaka kumnyoosha, alisikia kwamba wewe unapita ukiwasumbua wengine, mbona dada yako naye pia kaingia kwenye dini hii, au sivyo mashekhe? Akaenda akamfuata dada yake, alipogonga tu wakashtuka kweli kweli, akasema ehe, chuma leo, upepo leo umegeukia huku, hapa patakuwa na kazi kweli kweli. Lakini bidada Mungu akampa nguvu, akamfungulia mlango. Alipofika na kishindo chake, akaanza kwanza kwa mikwala yake ile ile, akapiga mpaka kile kipande walichokuwa wakisoma cha Qurani kikadondoka chini. Mashekhe, mnajua kwamba walikuwa wakisoma surati Taha, sura ya 20 katika Qurani. Naye akauliza ni kitu gani hicho? Akaambiwa, akachukua naye akasoma. Akauliza, ndio hili ambalo watu wanampingia Muhammad? Ndio hili? Akaambiwa ehe, ndio hili. Akasema ikiwa ni hili basi nakwenda kwa Muhammad. Na ndio siku, tufupishe maneno, siku aliyosilimu, kwa sababu aliujua ukweli. Kumbe siku zote vishindo vyote hivi akipiga watu, akitesa watu, kumbe alikuwa hajaujua tu ukweli. Mwenyezi Mungu akamjalia aujue ukweli. Siku aliojua ukweli ndio siku aliyosilimu. Kwa hivyo na wengine muhimu tu kwanza tuambie tunajua, tunawajua, kaeni msikilize, lakini tu msifunge mioyo, fungueni mioyo. Tuna hakika kwamba mtajua kwamba hichi hatupigani na nyinyi, tunawapigania na nyinyi. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema kwamba leo mkutano wetu tumepata bahati, watu wengi wamezungumza, na waliozungumza ndiyo madhumuni ya kikao chetu. Madhumuni ya kwanza ni kuwapongeza, kuwashukuru kwamba tumepita kwenye mchakato huu mkubwa wa kukamilisha safu ya uongozi katika chama chetu. Mmefanya kazi kubwa, lakini kazi kubwa zaidi ambayo mmeifanya sio tu ya kuchagua viongozi, lakini nyote ni mashahidi kwamba ule ulikuwa ni mtihani mwingine mkubwa sana ambao chama chetu kimeuvuka na chama chetu kimeonesha ni kwa jinsi gani kilivyokomaa, jinsi gani kilivyopea, jinsi gani wanachama wake na viongozi wake Wanafahamu dhamira na wanafahamu wanachokitafuta, kwa sababu wenzetu katika uchaguzi ule walishasema kwamba wamepita mote huko, lakini hapa kwa tunavyokwenda, kwa wanavyokwenda hapa watakwama. Na waliposikia kwamba ule waliofikiria mtego wao, tumshukuru mzee wetu mwenyekiti wetu mstaafu Babduni, akawamkata umeme, akaharibu shughuli za watu, akawatia hasara kubwa kweli kweli. Lakini hawakukata tamaa, wakapitisha na pesa shilingi milioni 100 kuhakikisha kwamba wanampata mtu ndani ya chama chetu anakwenda kufungua kesi ili kuzuia mkutano wetu mkuu usifanyike. Hii si hadithi ya kijiweni, sio satellite. Hii ni habari ya kweli, na mjue kwamba chama hichi kina watu makini kweli kweli. Walijaribu Unguja wakashindwa, wakenda bara wakasema kule, huku tutampata mtu, maana hawa jamaa huku Unguja wanajifanya ngangari kweli kweli, lakini kule huku walikutana na saruji, kule wakakutana na tarazo. Walipokwenda ndani ya dakika 10 habari imetufika, hatua tukazichukua, tukakata umeme. Sasa haya kusema kweli, kama kuna mambo yamewatia fadhaa, basi ni pamoja na haya: umakini wa wanachama wetu, umakini wa viongozi wetu, kuonesha kwamba tumesimama katika dhamira yetu. Kwa hivyo kwa ujumla wake tulisema kwamba tupite katika ziara hizi kuwashukuru, na leo tupo kusini na kati. Naomba niseme uchache wa maneno, kwa hakika tunawashukuru kwa dhati, kwa dhati kabisa, watu wa kusini, watu wa kati. Kwa hakika mmefanya kazi kubwa, kwa hakika mmetuheshimisha. Lakini la pili ni kuwapa ahadi, kuwapa ahadi kwamba mmetuamini, mmetupa dhamana kubwa sana. Ahadi yetu ni kwamba tunajiaminisha. Wanasema muungwana, ukiaminiwa basi na wewe ujiaminishe. Mzee wetu alikuwa na msemo akituambia watu wawili waogope sana. Wa kwanza mtu aliyokufanyia ihsani, na wa pili mtu aliyokuamini. Kama akakufanyia ihsani ukamfanyia nuksani, kama akakuamini hukujiaminisha, basi huu sasa ndio uliopigwa kafara 11. Zitakukosa 10, lakini japo moja itakupata. Na nyie mmeona tuna mifano mingi ya watu tuliowaamini hawakujiaminisha, leo hujui kama wanakwenda mbele au wanarudi nyuma, hujui kwamba ni wazima au wanaumwa, hujui kilichowasibu. Kilichowasibu ni kafara 11 za kuaminiwa wasijiaminishe. Sasa sisi tunawaambia kwamba mmetuamini, inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikisha, tutajiaminisha, tutaitendea haki imani hii ambayo mmetupa. Kwa hakika hilo ndio lililokuwa kubwa. Kwangu mimi ingetosha kuzungumza hayo, Na nikakaa kitako, ikawa kazi yangu imemaliza. Lakini shida leo tunamaliza. Sasa na mimi naomba katika kumalizia, katika kuhitimisha, nitabaruku kwa mambo mawili tu. Kwa mambo mawili tu. Naam. Na haya ni muhimu kwa sababu ndiyo yatakayotupeleka mbele. Na muhimu kuyazungumza hapa Kusini kwa sababu ya historia pia ya Kusini. Maana Kusini katika historia yake ni pa watu ambao wanajua mageuzi. Watu wa nchi hii ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa. Leo Zanzibar, au wakati huo Zanzibar, ikafika pahala ikawa ni dola ya Zanzibar, ikaheshimika, ni pamoja na Kusini. Ni watu wenye uchungu na Zanzibar yao, wenye uchungu na nchi yao. Lakini hapa katikati, bahati mbaya, wakapata madalali, wakapata watu ambao wao amali yao ni tumbo lao, wakawakoroga kweli kweli, wakawakoroga, wakaifanya kama hii nchi mithili ya togwa. Maana togwa ni nini? Ni mtama na maji, si ndio? Na sukari kidogo. Sasa hii sukari labda ndio iloharibu. Lakini ulipopikwa uji, mtama na maji uliunganishwa, ukachanganyika, ukawa kitu kimoja, si ndio? Ukinywa huwezi kujua maji yako wapi, mtama uko wapi, si kitu kimoja. Lakini kwenye togwa wamekwisha, wamekoroga usiku wa kucha. Ikitiwa kwenye chupa inatikiswa kidogo, lakini iweke muda mfupi, maji juu, mtama chini. Shida iliyopo, na ndio maana nasema hili nalisema Kusini, kwa sababu watu Kusini wengi alhamdulillah, pamoja na imani yao na mapenzi yao kwa nchi, lakini wameaminishwa kwamba wao ni maji katika hili togwa, si wako juu. Sisi wengine tulio kwenye harakati hizi ni mtama, tuko chini. Lakini wanasahau kwamba maji katika chupa ya togwa nalo ni togwa. Wakati wa kunywewa haunywewi mtama ukabakishwa maji, au vipi? Mnywaji hasa mzuri wa togwa hutikisa kwanza akayapiga yote, na yale maji ndio humalizika mwanzo, mtama hubakia chembe chembe kidogo. Au si kweli jamani? Sasa wajibu wetu tuwaamshe kwamba madamu wamo kwenye chupa ya togwa, nao ni togwa, watajwewa tu, haijalishi wako juu wapi. Jamani, mmeyapata? Tumefahamiana? Maana kuna watu wanaaminishwa hivyo. Ndugu zetu wale, si kwamba hawana uchungu na nchi, si kwamba hawaipendi nchi yao. Kuna watu bwana huko CCM wanaipenda nchi hii kupita kiasi. Shida yao moja, wameaminishwa kwamba ni maji katika togwa, si wako juu, mtama ndio uko chini. Sasa wajibu wetu tuwakumbushe kwamba madam ni maji lakini yamo ndani ya chupa ya togwa, na wao ni nini? Ni togwa, watanywewa, watatikiswa kama tunavyoona sasa hivi.
Mwana Kusini leo anahojiwa kwa Uzanzibari wake, kosa lake kuwa rais wa jamhuri, au vipi? Si ndio? Kwa sababu kweli ni maji, lakini yumo ndani ya chupa ya togwa, ni Mzanzibari.
ACT Wazalendo.
Kwa hivyo hili ni lazima jamani, tukumbushane. Maradhi haya lazima tufanye nini? Tuyaondoe maradhi haya, tuwakumbushe wenzetu, si kwamba wamelala, si kwamba hawajui. Na hili kule juzi nilipokuwa Wingwi nilipata neno moja, kasema bora hili nitakapokwenda popote, maana nimelipenda. Kuna mzee mmoja yeye katika kukemea hii watu kufarakana katika ngazi yoyote ile, katika harakati hizi, akasema yawaje mwagombea chumvi hamjapata kijio? Yaani mnatoana ngeu, mnapigana, mnauana, mnachogombea nini? Chumvi, hamjapata kijio. Chumvi tupu italika. Naam. Sasa na sisi Zanzibar lazima tukumbushane, na sisi kwenye chama chetu hili tusichoke katika kukumbushana dhamira ya harakati zetu. Sisi katika siasa hatugombei tu majimbo, hatugombei viti ndani ya baraza, viti ndani ya bunge. Tatizo letu kubwa Zanzibar, tuna chumvi, tutafute kijio, si ndio? Maana tulicho nacho tumedanganywa kwamba bwana nyie mna serikali. Tena wenzetu walivyokuwa na ghiba, wana serikali yao, wana rais wao, lakini tizama, hebu kwenye fungua kwenye hilo box linaloitwa serikali, Fungua kwenye hilo box linaloitwa serikali. Haya ndio mambo ambayo ndugu zangu tukumbushane kwamba tuko nchi hii kwenye hatari kubwa kweli kweli. Nilikuwa nasema kule kaskazini, nimesema Pemba vile vile, na hapa naomba nirudie kwamba nilipokuwa kwenye ziara kule mikoa ya bara, kanda ya magharibi, nilipata kuonana na kiongozi mmoja wa Chama cha Mapinduzi, na yeye akasema kitu ambacho alikuwa mkweli. Maana akasema sisi kwa Zanzibar tatizo letu nyinyi upinzani, mkija mkikabidhiwa serikali, tatizo muungano mtakwenda kuua. Mimi nikamuuliza muungano upi kwani? Maana kama ni huu tulionao, huu mshauua zamani. Labda kilichokuwa hakijafanyika ni maziko. Kilichokuwa hakijafanyika nini? Maziko. Lakini hebu tutizame hapa kuna na hili ndugu zangu, mimi naomba tuliweke, tusilichukulie kiutani. Huu ndio hatari, huu ndio ukweli ambao sisi kama chama cha ACT Wazalendo lazima kila mmoja wetu mpaka mwanachama wa chini alijue jambo hili. Mimi nikamwambia hebu tuende kwenye hii katiba, twende katiba yetu hiyo inayoitwa ya Muungano. Jambo la kwanza, serikali inaendeshwa kwa nini? Si kwa kutumia fedha, si kwa kutumia mapato, si kwa nyenzo za kiuchumi.
Sasa serikali iliyokuwa haina nyenzo za kiuchumi, haina mamlaka katika jambo lolote, hii ni serikali gani? Sasa ukisoma hii katiba yetu tulionayo inasema ushuru wa forodha ni jambo la muungano. Jamani, ndivyo sivyo? Kwa wanaojua katiba, ushuru wa forodha si jambo la muungano? Kodi ya mapato, ushuru wa bidhaa, bandari, mafuta na gesi, usafiri wa anga, uhamiaji. Sasa fedha na mabenki, muungano. Sasa kinachofanyika kitu gani toka mwaka 77? Chama cha Mapinduzi walikaa wenyewe wakakubaliana kwamba mapato yatakayokusanywa Zanzibar yatumike Zanzibar, mapato yatakayokusanywa bara yatumike bara. Ingawa katiba yenyewe imesema kutakuwa na tume ya pamoja ya fedha, mapato yote ya muungano yaingizwe humo. Haikuanzishwa akaunti ya pamoja ya fedha, na ukaendelea utaratibu wao wa CCM. Kwa hivyo leo akitokea mtu ama wa CCM au wa chama chengine, na uzoefu tumeshauona ndugu zangu. Magufuli baada ya kuchaguliwa hii awamu ya pili, au baada ya kuchukua madaraka hii awamu ya pili, maana kusema kweli mimi nahisi kwamba mtu unapata dhambi kusema alichaguliwa. Maana kuchaguliwa si lazima angalau kuwe na uchaguzi. Sasa baada ya kuchukua madaraka hii awamu ya pili 2020, si alichagua baraza la mawaziri? Kulikuwa na waziri kutoka Zanzibar, ukiachia rais wa Zanzibar. Maana ndo rais wa Zanzibar ndio aliokuwa waziri mle kutoka Zanzibar peke yake. Wa pili makamu wa rais. Lakini hamkuwa na waziri kwenye baraza zima la mawaziri linaloitwa Baraza la Mawaziri la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alilifanya hilo, na mengine ingeweza kuyafanya, au sivyo? Kwa sababu alipofanya hivyo hakuvunja katiba. Katiba yetu haimlazimishi kwamba lazima achague waziri kutoka Zanzibar. Sasa yeye maana alisema hapa kama Zanzibar halipi umeme wakatiwe tu umeme. Si alisema? Pamoja na kwamba sisi tunaidai serikali ya muungano pesa nyingi zaidi, wenzetu tu hao. Ndio hivyo, waenda macho wakishakutolewa labda makali, watu wakanyamaza kimya, Lakini sisi tunaidai pesa nyingi zaidi. Sasa leo akitokea mtu akisema jamani, mimi ni muumini wa katiba, mimi nimechaguliwa, nimeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu mimi ni muumini wa katiba, nailinda katiba, nasimamia katiba, kuanzia tarehe 1 Novemba mapato yote yanayotokana na ushuru wa forodha yataingia katika mfuko mkuu wa hazina, kwa sababu haya ni mapato ya muungano. Jamani, atakuwa kakosea? Si ndio katiba inavyosema? Mapato yote ya kodi ya mapato, ya ushuru wa forodha, ya ushuru wa bidhaa, yote haya mapato yote yanayotokana na uhamiaji. Maana tunasema tunakuza utalii, moja katika mapato tunapata ni nini? Ya visa. Lakini yale kwa mujibu wa katiba ni mapato ya nini? Ya muungano. Akasema kuanzia tarehe 1 Novemba pia Mfaransa anaondoka bandarini, kwa sababu namleta mtu kutoka serikali ya muungano kusimamia bandari, kwa sababu bandari ni ya muungano kwa mujibu wa katiba. Tumefahamiana? Sasa ndugu zangu, kwa hivi sasa tulivyo, Asilimia 54 ya mapato tunayoendeshea serikali yetu ya Zanzibar yanatokana na vyanzo hivyo vya muungano. Sasa leo bwana akisimama na katiba akasema leo navichukua, na tunakubali kwamba kweli atakuwa hajavunja katiba, una serikali we Zanzibar? Naam. Sasa utabakiwa na kitu gani? Huna. Utabakiwa na chumvi, kijio kishachukuliwa, si ndio? Sasa sisi wenyewe tuko busy huku tunauana kwa sababu ya chumvi. Lakini mambo ya msingi ndiyo haya. Haya ndiyo wewe ya kuungana, aliyoko CCM, aliyoko Chadema, aliyeko Chasusu, aliyeko cha nini, sote mkasema kwamba bwana, sisi tunapambania nchi yetu. Nasikia kuna watu wanasajili chama kinaitwa Chasusu, ndio maana sijui kama watapata usajili, lakini hizo nyepesi nyepesi za mjini. Sasa ndugu zangu, sijui kama tunafahamiana watu wa kusini, tunaelewana kwamba sisi tuko kwenye hatari ya kweli, tuko kwenye hatari ya kweli kwamba umechukuliwa kila kitu, kila kitu si chako, huna tena kwa katiba, sio kwa nguvu. Sasa wewe kuna siku utakuja kuamka, mfanyakazi huna mshahara wa kumlipa, huna pesa ya dawa, huna pesa ya kitu chochote. Ikiwa leo ni hivi, siku hizo utakuja kuwa vipi? Mtaanza pengine kupigana wenyewe, maana wale hamwawezi, kwa sababu polisi imewapa wao, si ndio? Jeshi ni wao. Na hivyo tunavyosema sisi tuna vikosi kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo inasema wao ndio wenye mamlaka, serikali ndio wenye mamlaka ya kuunda hivi vikosi. Kwa hivyo simple, amiri jeshi mkuu anaweza akasema na hivyo vikosi vyenu kuanzia tarehe 1 Novemba vitakuwa vikosi chini ya jeshi la wananchi, vitapokea amri kutoka kwako. Komodo badala ya kwamba akulinde wewe ndio atakuja kukukamata wewe ukifanya vurugu. Tunafahamiana? Na haya hatusemi labda kama ni mambo ya kubuni, ndiyo katiba yetu inavyosema. CCM wameacha katiba, tumedanganywa tukadanganyika, tukafata utaratibu ambao haumo ndani ya katiba. Ulitegemea kama kweli ni mtu umeichukua dhamana, kama wewe ni kiongozi. Kiongozi jambo la kwanza ni kupigania maslahi ya hiyo nchi, ya watu hao ambao unawaongoza, si ndivyo jamani?
Kijio si chumvi.
Sasa hilo ndio wenzetu ambalo hawalioni, wako tayari kufikishwa hapa, tumefikishwa hapa, na ilipokuja fursa ya kurekebisha haya wakapambana kwamba haya yasirekebishwe. Watu wazima wanaume wakakata viuno kusherehekea katiba inayopendekezwa. Maana katiba hiyo inayopendekezwa walioipambania kwa nini kubwa sana, imetoka tu kutoka mambo 22 tuyaite 22 mpaka yamekuja 16. Lakini ukiitazama kusema kweli yametoka kutoka tuseme 25 kwa 25, ndio yale yale, hakuna kitu kilicho. Kwa sababu kwa mfano wewe unachimba mafuta, mafuta huchimbi hakuja kujipaka, si ndio? Si ni biashara? Na biashara ile ukikubwa ambacho inachukua serikali ni kodi, na ni kodi ya mapato, ndio kodi kubwa. Leo ile imebaki kwenye muungano, Sasa wewe umeachiwa mafuta, labda ujipake. Sasa haya ndugu zangu ndio tunayosema. Haya ndugu zangu, lazima sisi tutanaba, tumshukuru Mwenyezi Mungu katutanabahisha, na haya katupa nuru, tumeyaona na ndiyo tunayapambania. Tunayapambania kwa sababu nchi hii iko kwenye hatari kubwa, na kwa maana hiyo hata hiyo Tanzania yenyewe iko kwenye hatari kubwa, kwa sababu muungano huu ambao utategemea iwepo CCM tu, ikibadilika ikija chama chengine hauwezi kusimama. Ni muungano gani? Nchi ambayo una katiba ambayo katiba yenyewe ni tatizo ukiisimamia, sio kwamba ni tatizo usipoisimamia. Ukitaka salama yako usiisimamie hiyo katiba, lakini ukiisimamia katiba unaleta fadhaa, unaleta mgogoro, unaleta mtafaruku katika nchi na unavunja muungano, kwa sababu kitakachobakia likitokea hilo Zanzibar mtasemaje? Hamwezi kupigana, hamwezi kupambana, si ndivyo? Lilobakia ni sauti za watu kwamba bwana, tutoke kwenye muungano huu. Muungano si ndio ushavunjika? Lakini mna hakika kwamba utavunjika kwa njia ya salama? Maana unataka kutoka na yeye kadhibiti kila kitu, anakwambia nataka utoke nikuone, nitakusaga kama tumba la koyokoyo. Kwa sababu wewe huna kitu chochote. Amen, ushazoea koyokoyo bwana. Maji moto na nikiwa ndijani na Bwana Musa pale. Sasa ndugu zangu, tunaposema kwamba sisi dhamira ya nchi ya harakati zetu, dhamira za hao wazee wetu zilikuwa ni hizi. Zilikuwa ni hizi kwa sababu wameona hatari na wameshaona kwamba wenzetu huko wanachoabudu wao ni tumbo, si kwamba haya hawayajui. Tumesema nao, mpaka unawapa mifano. Mimi ugomvi wangu mmoja mkubwa kule Bunge la Katiba ndio pia, unajua huu serikali muungano wa serikali mbili huu ni sawa sawa tuna muungano wa, ni sawa sawa na ndoa ya jinsia moja. Ndio, sio kwa laana yake, lakini kwa falsafa yake, kwamba katika muungano huu una moja iliyokuwa nchi huru Tanganyika, si ndio? Na iliyokuwa nchi huru Zanzibar. Hao wameungana, lakini walipokuja kuungana, mmoja yeye ndo kajifanya ndio bwana, huyo mwingine ni bibi, lakini hao wote ni wanaume. Ndio ujana dume wa nchi nini? Sovereignty yake. Zanzibar ili mamlaka yake. Zanzibar ilikuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, Tanganyika ilikuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Wakikaa sawa sawa katika mkutano wa kidunia, wanapokutana wenye nchi na wakizungumza kama wote sawa sawa. Leo mmoja kaambiwa, bwana we, sasa inabidi ndio hivyo, mambo yenyewe uvae na ushungi. Sasa ikiwa mambo ende, si ndio ndoa jinsia moja? Ndoa jinsia moja sio kwamba yule mmoja kwa sababu kajiitwa mwanamke au kaitwa mke kwamba kawa mwanamke, kawa mke, kajishusha, kajiondoa kwenye hadhi yake, kakubali awe mke ili mambo yaende. Sasa shida ni kwamba huyu mmoja yeye kajifanya mwanamme kweli kweli, kakubali kuvaa kanga, kasema haitoshi. Sasa watu wewe ulikuwa hata hujitandi, basi hata Tupie angalau na wanja kidogo. Kesho basi na hata rangi ya mdomo kidogo, angalau kweli ufanane na wenzako, si ndio?
Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi.
Ndio tulipofikishwa. Ndio haya leo yamekuja kwamba huna uraba kitana, maneno ya Kipemba, huna chochote, ulivua shati ukavua na hii ya chini, akasema haitoshi, nayo iliyobakia idondoshe. Ndio inaitwa raba kitana, yani huna kitu. Sasa huko wewe na mikono yako tu hivi, utajiziba mbele huku nyuma, je? Unamwachia nani? Sasa haya ndio tunayo yazungumza kwamba tusije tukafika pahala akatokea jabari mmoja akasema bwana, sasa hapo utakuwa ugomvi mkubwa sana. Tuanze leo, harakati hizi ni za kuiokoa nchi hii, harakati hizi ni za kuiokoa hata hii jamhuri yenyewe ya muungano ya Tanzania. Inaweza ikaingia kwenye msukosuko mkubwa sana. Sasa hili tusilisahau. Hii ndio msingi wa harakati zetu. Tumefahamiana jamani? Tumeelewana? Angalau tujipate cha kujitupia. Hii mambo ya kujiziba kwa mkono tena, mara kwa sisi wanaume si shida sana, lakini kuna wenzetu sasa sijui ataziba wapi ataacha wapi. Raba kitana au vipi? Nimalizie ndugu zangu kwa kusema kwamba ukishakuijua unakwenda wapi, umeshapunguza nusu ya safari. Ukishakujua unakwenda wapi, nusu ya safari umeshaipunguza. Ndugu zangu, yameelezwa mengi hapa, kila mtu kazungumza. Mimi niwaambie kwamba ni lazima tujipange. Urahisi wa jambo hili ni kwanza kwamba sisi tunasimamia haki, hatupambanii kusimamisha dhulma. Na ukisimamia haki una na mkono wa Mungu. Lakini la pili, kama kuna wakati ambao Wazanzibari wameamka wengi zaidi, inawezekana nyinyi hamuwaoni, basi ni wakati huu. Sijui, mimi sijawahi kuona, kwa sababu wamo hao wanaotuambia, wamo hao wanatushajiisha, na unaona mtu kama anasema si kwa sababu ya kwa imani kweli kaona kwamba huku mbele tunakokwenda kuna hatari kweli kweli, kuna kiza. Mimi sijawahi kushuhudia kama kuna wakati ambao watu wengi zaidi wameamka, wameshtuka kama kipindi hichi. Na matumaini yao ni sisi. Matumaini yao ni sisi. Tujue kwamba tuna jukumu kubwa, tuna dhamana kubwa sana. Tuitendeeni haki dhamana hii, tuitendeeni haki imani hii tuliyopewa, kwa kusimama na kuwasimamia yale ambayo makamu mwenyekiti hapa ameeleza, na yeye ndiyo atakayekuwa msimamizi mkuu wa jambo hili. Wenzetu walichobakia nacho sasa hivi, walichobakia nacho ni kupanga mbinu za ghilba, kupanga mbinu za wizi, kupanga mbinu za pesa. Pesa ziko ndugu zangu, zitakuja na zishaanza kutumika. Kama hatukuwa makini tutanunuliwa kama ndoo ya sardini.
Kwa sababu jamaa wana pesa nyingi kweli kweli. Kwa sababu pesa zenyewe ndio hizo. Kuna mambo hayakufanyika kwa bahati mbaya. Walishashtuka kwamba 2020 tulipita kwa nguvu ya, lakini huku tunakokwenda huku kiza. Kwa hivyo pesa ziko nyingi kweli kweli. Wajibu wetu kujipanga. Na katika kujipanga, mbali ya hili, lakini tujue kwamba tuna wajibu katika harakati hizi. Kila mmoja, kila kiongozi aoneshe uongozi. Kila mmoja lazima aoneshe uongozi. Tukiwa viongozi sote tutasimamia siasa za matokeo, sio siasa za matukio. Maana tumekuwa na muda mrefu wa kusimamia siasa za matukio. Limetokea jambo, kila mmoja yuko busy. Lakini sasa lazima tusimamie siasa za matokeo. Tunachokifanya kije kuzaa tija. Na katika hilo, kwenye eneo hilo mimi sitaki nizungumze sana, kwa sababu makamu mwenyekiti amelizungumza, wengi mmelizungumza. Inaonesha kwanza kinachotia moyo, sote tunazungumza kauli moja katika eneo hili. Lakini mimi niwaambie, na ambalo na hakika viongozi labda mna wasiwasi, ni suala la serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi naomba niwakumbushe na niseme hili kwa ufupi ili nipate kumaliza, kwamba toka tulipoingia kwenye GNU, makamu mwenyekiti hapa alipozungumza, sijui kama mlimfahamu, kwamba tutakuja siku tutaeleza Maalim siku zake za mwisho alipata hisia gani kuhusiana na jambo hili, imani aliyokuwa nayo na imani ile ilivyovunjwa. Ni kwa sababu tokea mwanzo wenzetu hawakuingia kwa nia ya kutengeneza. Wao waliona hawa wana tumeshamaliza, sasa hivi wacha tupate dunia tu tuone mambo yanakwenda, tupate njia tuendelee. Na ndio maana tokea siku ya mwanzo hujamsikia kiongozi yeyote akizungumza mpango au nia yake ya kurekebisha lolote katika yaliyokuwa yameharibika. Kama mmewahi kumsikia, nikumbusheni. Sasa yale si kwamba kwa bahati mbaya hayamo katika dhamira zao, lakini sisi tumechukua juhudi na tunaendelea kuchukua juhudi kwa sababu tunaamini Mungu ndo aliotupa nuru na ni wajibu wetu nchi hii kuiweka kuwa salama. Lakini hatufanyi hayo kwa ujinga wala kwa kutaka kitu chochote. Nia yetu ni kutengeneza, na ndio maana tumechukua hatua zote. Chama chetu kimetoa tamko wazi kwamba ikiwa mambo yatakwenda hivi, sisi kwenye GNU hatumo. Ilikuwa ni azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa, halijabadilishwa. Wamepewa kazi kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi inaendelea kulifanyia kazi na imelifanyia kazi kwa kiasi kikubwa sana. Iliyobakia, wenzetu tumewaambia kwamba sasa si tena wakati wa mazungumzo. Karibuni walikuwa nakumbushia ile kamati yetu ya maridhiano. Tukaambia kamati ya maridhiano, maridhiano yako wapi? Maridhiano si watu kukaa wakazungumza. Maridhiano ni kuonesha dhamira, maridhiano ni utekelezaji. Nyinyi tunazungumza kujenga, mnafanya mambo ya kubomoa kila asubuhi. Tatufanya sisi wajinga kiasi hicho? Haiwezekani. Hapa hapana kamati wala hapana kamiti. Hapa kwanza kuna mambo yawekwe msingi, tuone kama kweli angalau na nyinyi mmepata angalau kweli mna nia ya kwamba mambo yatengenee. Kwa hivyo tulichozungumza tumeweka wazi kwamba kuna mambo sisi lazima yatokee.
Lazima tuyaone yametekelezwa ili yawape moyo wananchi, yaiambie na dunia, itupe na sisi imani kwamba kweli wenzetu na nyinyi mna nia ya kutekeleza, mna nia ya dhati, mna dhamira ya kweli katika maridhiano. Kama mambo haya hayajatekelezwa, sisi kusema kweli hatuna sababu ya kuendelea kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Msimamo wa chama chetu uko pale pale, wajibu wetu sisi kuyasimamia. Kwa sababu sisi ndio wenye uchunga, wao ndio wenye mamlaka ya kusema kwamba hili tunatekeleza, lakini tunajua sisi ndio ambao tuna wajibu wa kuhakikisha haya yanatekelezwa. Kwa hiyo tumewaambia, yapo mambo tumeyaweka wazi ya wananchi. Suala la vyeti vya kuzaliwa, lazima kila mtu apate cheti cha kuzaliwa na gharama ya cheti cha kuzaliwa iondolewe kwa kipindi hichi ambacho tuna nia ya kujenga. Maana watu wanakwamishwa kwenye gharama. La pili, zana ID. Nchi hii kuna wafanyakazi chungu nzima hawana kazi yoyote, kila siku hata wenyewe wanasema haishindikani. Kila mtu, kila sheha akapita kwenye kila nyumba yake kuhakikisha kwamba kila mtu anapata zana ID, anapelekewa zana ID nyumbani. Sisi tulichosema kwamba lazima kuwe na operation maalum ya kuhakikisha kila mtu anayestahiki anapata zana ID. Wao wenzetu wako busy kuwazuia watu wasipate zana ID na kuwapa wasiostahiki zana ID. Hayakubaliki, hatuwezi kuendelea na ujinga ujinga huu hata kidogo. La tatu, tunawaambia hii hadithi ya uchaguzi wa siku mbili, ujinga huu hatuukubali na hautotokea tena katika nchi hii. Kama mnataka uondolewe, kama hamtaki hakutokuwa na uchaguzi wa siku mbili. Mrekebishe sheria, msirekebishe sheria, lakini ni ahadi yetu kwamba hakutokuwa na uchaguzi wa siku mbili. Ujinga ujinga huu sasa basi. Tumewaambia secretariat yetu ya tume lazima ifanyiwe marekebisho. Tumewaambia kwamba lazima sheria ya uchaguzi ifanyiwe mapitio, na mengine tunaweza tukakaa tukazungumza, lakini mambo haya hakuna mjadala, hakuna mazungumzo. Na wakishindwa, msimamo wa chama chetu uko pale pale. Kwa hivyo sisi wajibu wetu, ndugu zetu, sisi wajibu wetu kama viongozi, tukajipange, tukasimamie haya ambayo tumeelezwa. Haya mengine tuachieni sisi, tuaminini, tunasimamia, na ikifika pahala pa kuambia sasa basi mipango yetu ni hii, tutarudi tutakuja kuambia. Tumefahamiana? Sisi kuendelea kuwemo kwenye GNU katika mazingira haya ambayo tunaona wenzetu hawana nia, tunaiambia dunia kwamba mambo yanakwenda vizuri, au sivyo? Tunawaambia na nyinyi wenzetu mlokuwa hammo kwamba mambo yanakwenda vizuri, kumbe kikoi tope, kilemba chapa chapa. Sasa hatuwezi mambo haya tukaendelea nayo, ndiyo maana yake na ndiyo tunavyokwenda. Kwa hivyo mimi niwaombe tena viongozi, jamani, yale ambayo ni wajibu wetu, kila mtu atimize wajibu wake. Yale mliotupa sisi kuyasimamia, naomba mtuamini kwamba tunayasimamia tena kwa umakini mkubwa. Tutakapofika tutaitana, tutawaambia, lakini sisi tumeshayavulia nguo, tuko tayari. Wakisema tukacheze porini, tuko tayari. Wakisema tucheze uwanjani na kanuni za mchezo, tutacheza uwanjani. Lakini hatuwezi kukubali mambo ambayo yanafanywa Kiujinga ujinga hatuwezi kukubali yakaendelea. Hiyo ndio ahadi yetu na hiyo ndio dhamira yetu, ndugu zangu. Sijui kama kuna jingine nilolibakisha. Kwa hivyo naomba tuondoke hapa. Naomba tuondoke hapa. Kila mmoja linalomhusu ende akalisimamie. Kila mmoja linalomhusu ende akatekeleze. Na tutasimamiana, tutakuwa tukiulizana, tutafuatilia. Mnamjua nyinyi, msije mkamtafuta mchawi bure. Mnamjua Mbungo, mnamjua habari yake, mnamjua hadithi yake, na yeye ndiyo mwenye dhamana ya mambo haya. Tusije tukatafutana mchawi. Tumeambiwa hapa, alokuwa anajiona akajipima kwamba kumbe safari yenyewe ni hii, nyonga yangu hairuhusu, basi bora mwenyewe aseme bora nikae pembeni, lakini asisubiri chuchuli, maneno ya mjomba. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru sana kwa kusikiliza na asanteni sana. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asanteni sana.
ACT Wazalendo.